Ndugu yangu na msikilizaji wangu, maisha ni kama maua, huchanua na kusinyaa. Hivyo ukiwa nacho usimdharau ambaye hakupata kisa umepata. Hakuna ajuaye kesho yake. Karibu sana katika simulizi yetu nzuri iitwayo Mfalme Kaule. Simulizi yetu inaanzia katika ufalme wa King Tan ambaye alibarikiwa kuwa na watoto wawili tu na wote wakiwa ni wa kiume, ambapo hapo hapo mtoto mmoja ambaye anaitwa Kaule, yeye alikuwa amezaliwa na mama mwingine kabisa ambaye alikuwa ni mke mdogo, tena ambaye Mfalme Tani mwenyewe alifanya kumrithi tu kutoka marehemu kaka yake ambaye alifariki katika mapigano ya kukomboa taifa lao. Siku moja Mfalme Tani akiwa na mshauri wake ambaye anaitwa Atan, wakiwa sehemu tulivu kabisa. Unajua mfalme, muda unazidi kwenda, hivyo sisi tunachokitaka au wananchi wanachokitaka hapa ni kuona tu kwamba unamwachia kiti chako mwana mfalme ambaye ana uwezo wa kuweza kumudu majukumu, sio tu kumwachia mtu ambaye hana uwezo wa kuweza anaweza kusababisha matatizo kwa mataifa jirani ambayo tuna ugomvi nayo. Hivyo ya kupasa kabisa kuwa makini sana kwenye uteuzi wako, aliongea mshauri mkuu wa mfalme ambaye alikuwa ni Atani. Nimekuelewa sana, nimekuelewa sana mshauri wangu. Hebu nipe na wewe mtazamo wako kati ya mwanamfalme Jano na mwanamfalme Kaule, yupi ambaye anafaa kuwa mrithi wa kiti cha ufalme kwa mtazamo wako? Aliuliza Mfalme Tan huku akiwa anamtizama mshauri wake huyo. Du, umenipa mtihani kidogo mfalme, ila tu kwa mimi naona kabisa Jano anafaa kwa sababu ni jasiri sana na ana mashirati sana, kajifunza kutoka nchi nyingi tu, aliongea mshauri mkuu wa mfalme. Oh, sawa, ila umetazama kwa umakini ili baadaye usije ukahangaika kwamba eti nilikosea, aliuliza mfalme. Nimemtazama sana tena kumchunguza, naona kwamba yuko safi kabisa mheshimiwa, aliongea mshauri mkuu kwa kujibu. Basi nitafikiria hilo kwanza kwa sababu mwenyewe bado hata sijachagua, aliongea Mfalme Tani na kuanza kuondoka huku akiwa anaangalia himaya yake jinsi ilivyokuwa inapendeza sana. Tukirudi kwa kijana Kaule na mama yake. Mwanangu Kaule, kwani una matatizo gani? Mbona wewe kila kitu tu huwezi jamani? Utaukosa ufalme kwa ujinga wako tu. Maana mtazama mwenzako Jano jinsi anavyofanya. Aliongea kwa uchungu sana mama Kaule huku akiwa anatamani hata kulia yani. Kwani mama, wewe unataka mwanao niingie kwenye matatizo au? Kwa maana unavyojua ufalme huu kaka Jano ndo ambaye anapewa kipaumbele sana. Sasa ukisema kwamba niingilie hapo si ataniua sasa? Na mimi sitaki kabisa kufa nikiwa bado sijatimiza malengo yangu. Alijibu Kaule kwa upole kweli kweli na kwa nidhamu kubwa kweli kweli kwa mamake huyo ambaye alikuwa ni mke mdogo tu. Hivyo yeye alikuwa hana nguvu sana kama mke mkubwa ambaye ndio Malkia original. Unanisikitisha sana ise. Yaani nilikutegemea kwamba ndio utakuwa mkombozi kwangu, ila na wewe kumbe hamna kitu kabisa. Eti unaogopa kufa. Hivyo ni kwamba maisha tunayoishi humu ndani mwanangu, wewe una malengo gani hayo? Aliongea mama Kaule sa mchozi kwa unamtoka. Duku mama, nisamee kama nitakuwa nimekukosea, maana sitaki kabisa nikuone unamwaga machozi kwa sababu yangu mimi. Ila tu nataka nikuambie kwamba mimi sitaki ufalme hapa. Ila nataka kwenda kuanzisha ufalme wangu sehemu nyingine kabisa na watu wangu huko, natumaini kwamba utaishi kwa amani na upendo, hatupata tena tabu. Aliongea Kaule huku akiwa anamsujudia mama yake katika miguu yake. Yaani wewe ndo unasema kwamba eti huoni kwamba ni hatari sana katika maisha yako? Kwanza nani ambaye atakuamini wewe? Maana kila mmoja hakuamini, maana umekuwa mzembe sana mwanangu. Yaani hata mashirati hujui. Sasa ndo utaongoza watu kweli wewe? Aliongea mama Kaule huku akiwa anamshangaa mwanae kwa kuwaza jambo la hatari sana kiasi hicho. Tukija huku kwa Malkia mwenyewe akiwa na mwanae Jano. Hivyo najua sasa hivi unatakiwa kuwa mwema zaidi kwa wananchi ili siku mfalme anavyo kuweka kuwa mrithi wake basi kila mmoja hakuna atakaye kupinga kwa sababu tu utakuwa ni bora, aliongea Malkia Sawitu. Ni kweli mama, nitapambana sana tu wala hata usijali. Ewe niaminie tu mimi. Niamini mwanao, maana yule Kaule pale ndo basi tena hajui chochote. Aliongea kwa furaha sana Jano huku akiwa anajikubali kweli kweli. Na nimeongea na mshauri mkuu wa mfalme azidi kupigia debe ili tu mfalme akupatie kwa urahisi kabisa, na tukakubaliana kwamba ukiwa crown prince, yani mrithi wa mfalme, basi utamuoa binti yake yule mrembo kweli yani. Aliongea Malkia Sawitu huku akiwa na tabasamu tu. Na kuamini mamangu, hautoniangusha katika hili. Na kingine mfalme kuna shindano kaliweka la kutest wanajeshi wake sasa ili apate burudani kidogo. Na mimi hapo hapo nitamuomba kwamba nipambane na Kaule ili nizidi kujichukulia tu jiko hapo. Aliongea kwa kujigamba sana Jano. Halafu kweli kabisa, yaani umeongea pointi sana mwanangu. Tena Inatakiwa umpige kipigo ashike adabu kabisa, akikuona tu anakukimbia mwenyewe, aliongea Malkia Sawitu. Ndio, aliongea Malkia Sawitu kwa kiacha tabasamu murua kabisa. Hata usijali mama, yaani natumai kabisa sitakuangusha kabisa. Aliongea Jano huku akitabasamu na yeye. Huku kwa Mfalme Tani akiwa kwenye kikao na mawaziri wote. Mfalme, inatakiwa tuimarishe mipaka yetu na tuwe makini sana kutokana na nchi jirani ya Satu ina mpango wa kuweza kutuvamia na kuchukua chumvi yetu, hivyo tuwe makini sana, hasa kwenye chumvi tuwekee ulinzi wa kutosha sana, aliongea waziri wa mambo ya utawala. Kiukweli kabisa mfalme, tusifanye mchezo mchezo, maana hatujui ni lini ambapo watakwenda kuvamia kwenye chumvi, aliongea mshauri mkuu wa mfalme na ukandamizia kabisa. Okay sawa, wote nawasikia na kuelewa sana. Hilo nitalifanyia kazi sasa. Leo jioni nataka nione kidogo vijana wa jeshi langu wapo vipi katika mapambano. Hivyo Jenerali Mali, kaandae kila kitu, aliongea mfalme. Sawa mfalme, nimekuelewa, aliongea Jenerali Mali na kupiga saruti ya heshima na kuondoka zake. Mfalme, tulitaka kusahau jambo pamoja hivi. Sasa ni kuhusu mchakato wa kumchagua mwanamfalme atakayelisi kiti chako, waliuliza mawaziri. Huo mchakato unaendelea na mimi bado najaribu kuangalia ni nani nimwachie hichi kiti, aliwajibu Mfalme Tani kwa sauti ya upole sana. Sawa mfalme, ila isichukue muda sana kwa sababu umri wako wenyewe umekwenda, hivyo inatakiwa upate kijana shupavu kama Jano ambaye ana kila aina ya sifa, waliongea mawaziri kwa heshima kweli kweli, ila walijitokeza mawaziri wanne tu ndo ambao walipinga kidogo. Hapana mfalme, kiti hicho Jano hakimfai kabisa, maana yule ataendeshwa na hasira katika maamuzi yake, hivyo ufalme utaingia matatizoni sana, waliongea mawaziri wale. Hapana mfalme, usiwasikilize hao kwanza tu. Kwa uchache wao tu unatosha kabisa kuaminisha kwamba Jano anafaa kabisa, maana hata kwenye kula tu tayari tumeshashinda tayari, aliongea mshauri mkuu wa mfalme. Basi akageuka mabishano kati ya mawaziri wanaomsapoti Jano na wanaomsapoti Kaule hadi mfalme alipoingilia kati. Wote kimya, nimesema tachagua tu mwenyewe, full stop. Hivyo sasa hivi twende ulingoni tukaangalia performance, aliongea Mfalme Tani, huku wote wakiinamisha vichwa vyao chini na mfalme akatoka kwenda kujiandaa ili akaone performance. Tukija huku kwa Kaule na mama yake. Mbona nasikia mfalme kasema kwamba performance leo wakati ilikuwa ni siku za mbele huko, kuna nini mwanangu? Aliuliza Makaule. Katika ikao mama walisema kwamba muda wote ule tunaweza kuvamiwa upande wa kule kwenye chumvi, hivyo tuwe makini sana. Ndio maana mfalme anataka performance leo ili atazame jeshi lake kama bado halipo imara sana. Wakaongeze mafunzo na kutengeneza panga za kutosha pamoja na mishale, aliongea Kaule kwa kumjibu mamake huyo. Sawa, kajiandae na wewe ukatazame, maana hujui hata misharati wewe, aliongea mamake na Kaule au Malkia mdogo. Sawa mama, nitaenda, ngoja tu nitoke kidogo Aliongea Kaule na kuondoka zake. Baada ya muda kidogo mambo yalinoga sasa kwenye ulingo ambapo performance ilikuwa inaendelea huku wanajeshi kila mmoja akijitahidi kuonesha kipawa chake ili tu kumfurahisha mfalme ambaye alikuwa na tabasamu tu kwa furaha sana, maana aliona jinsi jeshi lake lilivyokuwa liko moto wa kuotea mbali sana. Akiwa pale anaendelea na tabasamu, mara alinyanyuka Jano na kumsogelea mfalme au baba yake. Samahani mfalme, na mimi nilikuwa nahitaji kuperform kidogo na Kaule mdogo wangu, hebu tujaribiane, aliongea Jano kwa kuomba, huku mawaziri wanaomsupport walitabasamu tu huku wakijua kwamba ngoma kwisha kabisa. Ila mfalme alishtuka, maana anamtambua mwana yule hapendi kabisa na mambo hayo, sema tu hakutaka kuonesha pale na watu ili wasije kugundua chochote. Hakuna shida Prince Jano, mnaweza tu kuperform nione, maana umeongea jambo la msingi sana, aliongea mfalme japo moyoni mwake hakupenda sana. Hapo moyo wa Malkia mdogo Mama Kaule uliuma sana, ambapo alitambua tu mwanae atapigwa tu, ila atafanyaje, mfalme ndo kasharuhusu sasa. Kaule mwenyewe aliogopa, ila tu akajikaza na kunyanyuka moja kwa moja akaingia uringoni, huku wanajeshi wakiwa wamezunguka ulingo huku wakishangilia. Wapo wanaoita Jano, wapo wanaoita Kaule, yani ilikuwa ni furaha hapo. Kila mmoja alipewa jambia la mbao ili hata kama ikitokea bahati mbaya basi asimkate mwenzake. Hapo pambano likaanza sasa. Pambano likaanza sasa, huku Kaule hajui hata kupanchi wala kukwepa, yani kila akijaribu kurusha basi alikuwa anakutana nacho tu, yani alikuwa anapigwa kama mtoto tu, hadi mfalme mwenyewe alimuonea huruma kijana wake, maana alikuwa anafumuliwa tu mabuti na kaka yake Jano, ambapo hadi alipokuwa sasa kazidiwa ndo Jano alipomwacha, huku wanajeshi waliokuwa wanamkubali waliingia na kumbeba juu juu Kama mkungu wa ndizi huku akiwa anaimba. Jano, Jano, shujaa wetu, Jano. Waliimba sana na kumfanya Kaule azidi kuumia hadi machozi yalikuwa yanamtoka tu. Malkia wa kwanza alimtizama Makaule kwa dharau kweli kweli huku akiwa anatabasamu. Nadhani mfalme umejionea kwa macho yako kabisa kwamba Jano ndo anatufaa kabisa kutuongoza na sio Kaule. Kalegea sana yule. Aliongea mshauri mkuu wa mfalme. Usijali, nitachagua tu mwenyewe. Nitawapa majibu. Aliongea mfalme huku anasimama na kuanza kuondoka zake mdogo mdogo, huku vijakazi wake wakiwa wako nyuma yake. Baada ya pambano kuisha, Kaule alikuwa katulia chumbani kwake akiugulia maumivu tu ya kichapo alichokuwa amepigwa. Mara kaingia mama yake. Nilikwambia mwanangu, tangu siku nyingi sana kwamba wewe jifunze mashirati tu, ila hutaki. Hutaki kunisikia. Ona sasa. Ona ulivyoumia mwanangu. Na mbaya zaidi unazidi kumpa mwenzako ujiko tu. Aliongea kwa masikitiko sana Malkia mdogo akimwambia mwanae. Nitaanza kujifunza mama, ila mimi hapa sitaki kuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Hivyo bado nina msimamo wangu tu lile. Nataka kuanzisha ufalme wangu mwenyewe. Aliongea Kaule. Sawa, nimekuelewa mwanangu. Ila unatakiwa kujipanga na mimi nitakusupport kwa uwezo wangu, maana siwezi kumsupport mwingine wakati upo mwanangu. Aliongea Malkia mdogo huku akiwa anatoka zake. Huku kwa Malkia mkubwa sasa mambo yalikuwa ni moto sana. Hakika mwanangu umenifurahisha sana. Yaani wewe zawadi yako nitakayokupa mimi ni kukuchagulia binti mrembo sana ili umuoe tu. Aliongea Malkia Sawitu huku akiwa na tabasamu tu. Nashukuru mama kunipa pongezi, maana kila mmoja ananiambia kwamba mimi ni hatari sana. Nina uhakika kwamba nitapewa Crown Prince tu na kuwa mrithi wa kiti cha ufalme. Aliongea kwa kujigamba sana Jano. Sasa je, na mipango yetu ukipata cha kwanza ni kumfukuza mama Kaule, maana ananikera sana yule mwanamke yule. Aliongea Malkia Sawitu. Wala isikupe shida hilo mamangu. Maadamu tu mimi nikipewa tu nafasi ya kuwa mfalme kabisa, ni basi utaniambia nani ambaye humtaki tumuue tu kabisa ili asitusumbue. Aliongea Jano kwa kujiamini kweli kweli. Tukija kwa mfalme mwenyewe, hata hakufurahishwa na kiwango alichokuwa amekionyesha mwanae Kaule. Hebu nipeleke kwenye chumba cha Prince Kaule sasa hivi, aliongea mfalme. Sawa mfalme. Walitikia vijakazi wake na kuongoza njia, kwa sababu hapa kuwa mbali. Walifika na kuingia moja kwa moja ndani, ambapo walikuta kitanda kitupu, Kaule hayupo. Si niliambiwa kwamba yupo kitandani anaugulia maumivu, sasa yuko wapi? Aliuliza mfalme kwa hasira kidogo. Tusamee mfalme, tulijua kwamba yupo ndani maana alikuwa anasikia maumivu sana, ila nimetuma vijana wangu wamtafute mpaka kwa malkia mdogo. Aliongea mlinzi wa mfalme kwa heshima sana. Basi walitoka kila mmoja akiwa yupo kimya tu kwa kumwogopa mfalme, maana waliona kachukia sana. Wakiwa wako njiani, vijana waliotumwa wakarudisha majibu. Haya, mmemuona yuko wapi? Aliuliza mkuu wao ambaye ndo mlinzi wa mfalme. Wale vijana walianza kujingatangata kidogo hadi mfalme mwenyewe alipouliza kwa sauti kali. Mmemuona au hamjamuona? Mbona mpo kimya? Aliuliza mfalme kwa ukali hadi ukatetemeka. Mfalme, tumemuona ila yupo na mtoto wa mshauri mkuu wa mfalme. Waliongea wanajeshi hao kwa hofu kidogo. Ati nini? Yaani mtoto mpumbavu kabisa. Yaani ndo maana anakuwa hapendi kabisa kujifunza vitu kwa sababu tu ya mwanamke. Kamleteni kwangu haraka sana. Aliongea mfalme kwa hasira na kuondoka zake. Huku kwa Kaule mwenyewe walikuwa hawana hata habari na mpenzi wake ambaye walipendana sana, japokuwa baba yake wa mpenzi wake aitwa Isani alikuwa anamsupport kaka yake Jano. Natamani siku moja tuishi kwa uhuru zaidi na tufaidi penzi letu bana, sio kama kujificha ficha tu. Aliongea Sani kwa sauti yake ya upole kabisa ambayo ilizidi kumchanganya Kaule. Ni kweli usemacho, ila tambua bado sana mimi kuoa kwa sababu kaka bado hajaoa, ila nakuomba tu univumilie na kuniamini mimi. Aliongea Kaule huku akimrushia maji ya mto mpenzi wake huyo. Michezo ya kitoto ikawa imetawala. Nakuamini na ndio maana nipo na wewe. Japo natambua kwamba baba yangu anamsupport kaka yako, ila nitahakikisha kwamba napambania penzi langu. Aliongea Sani, binti mrembo kweli kweli. Hapo tu ndipo ambapo unanimaliza kabisa mwenzako. Aliongea Kaule huku akiwa na tabasamu tu. Mara ghafla likatokea kundi la askari wa kifarume na kumfanya Kaule kushtuka kidogo, ila alijikaza na hakutaka hata kuonesha madhaifu ya uoga mbele ya kipenzi chake. Samahani mheshimiwa Prince, unahitajika kwenye jumba la kifarume sasa hivi. Aliongea mmoja wa askari kwa unyenyekevu sana. Kuna tatizo gani kwani huko? Maana kaka yupo, kama kuna kitu atakisevu tu. Aliuliza Kaule naye kwa upole sana. Unahitajika na mfalme kasema sasa hivi twende. Aliongea askari yule. Sawa, nimekuelewa. Tunaenda sasa hivi. Aliongea Kaule huku akimtazama mpenzi wake Sani ambaye alimpa ishara ya kumwambia kwamba nenda.
Sasa askari watatu mtamsindikiza binti mpaka nyumbani kwao. Ninyi wengine twendeni kwenye nyumba ya kifalme, aliongea Kaule na kuanza kuondoka. Huku kwa Malkia Sawitu akiwa katulia tu ndani kwake, mara alikuja kijakazi wake ambaye alikuja mbio mbio kweli kweli. Malkia, Malkia, aliita kijakazi yule. Kuna kitu gani? Mbona kama haraka haraka sana, kuna tatizo? Aliuliza Malkia Sawitu. Hakuna, ila natumaini kwamba kwa upande mwingine itakuwa ni huzuni kwako na upande mwingine itakuwa ni furaha kwako, aliongea kijakazi yule. Haya, niambie kuna nini kwani? Aliuliza tena Malkia Sawitu. Prince Kaule kakutwa na mtoto wa mshauri mkuu wa mfalme yule binti Sani yule. Hivyo kaitwa haraka sana kwa mfalme, lazima tu ataenda kupewa adhabu maana sheria inakataza hivyo, aliongea kijakazi yule. Du, kweli ni furaha upande mwingine na huzuni upande mwingine, maana nilitegemea mwanangu ndo atamuoa yule binti, ila ngoja ngoja nione adhabu gani ambayo atapewa, aliongea Malkia Sawitu. Huku kwa Malkia mdogo au mama Kaule alichanganyikiwa baada ya kupata taarifa zile. Kwa hiyo hukumu yake itakuwaje hapo jamani? Mwanangu si ataenda selo tu kwa muda sasa, aliongea Malkia mdogo akiwa anamwambia kijakazi wake. Hapo inatakiwa tu busara ya mfalme itumike, maana adhabu ni kubwa sana atakayopewa, aliongea kijakazi yule na kuzidi kumpa pressure Malkia mdogo. Sasa nitafanyaje mimi? Basi nimepata wazo, hebu twende kwa mfalme sasa hivi nikaongea naye, aliongea Malkia mdogo huku akiwa anasimama na kutaka kuondoka. Hapana, kwa sasa hivi imeshachelewa, maana wapo kwenye kikao na baraza la mawaziri ili wampatie adhabu, aliongea kijakazi na kumfanya Malkia mdogo kuanza kulia kabisa. Tukija huku sasa kwenye kikao cha baraza la mawaziri na majenerali wakiwa wanamsubiri Kaule ambaye alifikishwa pale, na kila mmoja alikuwa anamtizama kwa namna yake. Wapo waliomuonea huruma na wapo ambao walikuwa wanafurahia sana. Mheshimiwa mfalme, tafadhali hebu toa hukumu, ila tambua huyu ni mwanao, aliongea waziri mmoja ambaye alikuwa anamsupport Kaule. Hapana mheshimiwa mfalme, maana ikiwa hivyo sheria inapinda pinda tu kwa sababu ya mwanao, utakuwa hujatenda haki kabisa, aliongea tena waziri mwingine anayemsupport Jano kwa kupinga kabisa lile alikuwa ameongea mwenzake. Asa nisikilizeni kwa umakini. Mimi kama mfalme sitajali kama ni mwanangu au nani. Kwa mujibu wa sheria inasema kwamba akae selo kwa miezi miwili au afukuzwe kwenye jumba la kifalme kwa muda wa mwezi mmoja, na mimi nampatia adhabu ya kutoka kwenye jumba la kifalme akakae nje huko kwa mwezi mmoja, ndo nitakapofikiria namna ya kuweza kumrudisha ili akajifunze kidogo, aliongea mfalme kwa kujikaza, maana roho yake ilikuwa inamuuma kweli kweli kufanya hivyo, ila anataka mwanae awe ngangari tu, na ndio maana alimpatia adhabu ile. Hapana mheshimiwa, adhabu hiyo ni kubwa sana, msamehe tu, bado mdogo sana huyo, na ndio maana damu bado inachemka sana, ndio maana anakuwa na kimuemue hivyo, waliongea mawaziri ambao walikuwa wanamsupport Kaule huku akiwa wamepiga magoti kwa kusujudu kabisa. Nimeshaamua hivyo, hakuna wa kunifanya nibadili maamuzi hayo. Hivyo kikao kimekwisha, aliongea mfalme na kuondoka zake, ambapo Kaule alinyanyuliwa tu na askari na kuanza kumpeleka akamwage mama yake ili wahakikishe kama kweli katoka kwenye jumba la kifalme. Kwanza Kaule mwenyewe alikuwa kalegea sana, maana bado haamini kama kweli mfalme ndo kamfanyia hivyo. Walifika kwa Malkia mdogo na Kaule akaingia ndani kuongea na mama yake huku askari wakiwa wanamsubiria kwa nje. Kwa hiyo ndo ulichokuwa unakitaka, si ndio? Aliuliza Malkia mdogo kwa hasira kidogo kwa kimkazia jicho mwanae. Hapana mama, imetokea tu bahati mbaya tu, ila haikuwa ni yangu kushikwa, alijibu Kaule kwa upole sana. Mjinga wewe. Tena kibaya zaidi ulichoniuzi, umekamatwa na mtoto wa adui yako kabisa ambaye hakutaki kwenye jumba la kifalme. Unafikiri kwamba utabaki salama kweli? Najutia kuzaa mtoto mzembe mzembe tu kama wewe, aliongea kwa hasira sana Malkia mdogo. Nisamee tu mamangu. Mwanao najua kabisa kwamba nimekosa, ila na kwamba nikija tena humu ndani nitakuwa ni kijana mwingine kabisa, aliongea Kaule kwa sauti ya upole sana na kumsujudia mama yake, kisha akaondoka zake mpaka nje ambapo alikuwa na nguo alizokuwa amevaa tu, zote aliziacha. Walitoka na wale askari mpaka nje ya jumba la kifalme, hapo ndipo alipoachwa. Kwanza Kaule alitazama jumba lile kwa mara ya mwisho, maana anatoka hajui kama atarudi au la. Akiwa anaangalia, mara alikuja kijakazi wa mama yake. Prince, Malkia kaniambia kwamba nikupatie hii fedha kidogo itakusaidia kwenye chakula ukiwa uko mtaani, aliongea kijakazi yule. Asante sana, namwambia kwamba sitamwangusha tena Aliongea Kaule na kujichanganya kwenye soko la watu wengine kwa sababu Prince hajulikani na wananchi. Basi alitembea huku hakuna hata mmoja ambaye alimtizama zaidi tu, kila mtu aliendelea na kazi zake. Alitembea hadi akakuta watu wakiwa wamejaa tu wanashangaa kitu. Basi naye alisogea hadi pale walikuwa watu watatu ndo walikuwa wanatoa show ya bure kabisa kwa kuruka tu sarakasi na vimbwanga vingi tu bila kutambua ya kwamba watu ndo wanaibiwa hivyo.
Alitazama na kujikuta anacheka na kufurahi sana bila kujua tayari kashaibiwa pesa yake, na yeye akaendelea kucheka tu. Tukirudi ndani ya jengo la kifalme. Sasa mama, tayari mchezo umekwisha tu. Aliongea bwana mfalme Jano huku akiwa anafurahi sana. Sana tu mwanangu. Yaani kilichobaki ni kumuulia kule kule mtaani ili ubaki peke yako, maana hapo utapewa kiulaini sana uwana mfalme mrithi wa kiti sasa. Aliongea Malkia Sawitu. Hapo umesema mama. Tena naenda kutuma watu sasa hivi, maana uwaga mimi sitaki kabisa kazi ichukue muda mwingi sana. Aliongea Jano kwa furaha sana. Sawa, ila hakikisha kwamba unakuwa makini sana na sitaki uzembe, mimi sijui kwamba eti kakuponyoka, hapana. Inatakiwa utume vidume kweli kweli. Aliongea Malkia Sawitu. Nimekuelewa mama, na usijali kabisa yani. Aliongea Jano na kutoka zake. Kwa mshauri mkuu wa mfalme akiwa yuko nyumbani kwake pamoja na familia yake. Kwa nini umefanya kitu kama hichi binti yangu Sani? Hujui kwamba tumenitia aibu sana? Yaani bora hata kama ungekutwa na Prince Jano hapo ilikuwa ni poa sana, maana yule anaenda kuwa Crown Prince, hivyo atakuwa ni mfalme na wewe utakuwa ni malkia, ila ukawa na jitu ambalo hata kujilinda tu kwenyewe hata halijui. Una akili kweli wewe? Aliongea kwa hasira kidogo mshauri mkuu wa mfalme. Baba, nikwambie tu kweli, mimi Jano hata simpendi. Na ninayempenda kutoka ndani ya moyo wangu na nipo tayari kwa lote ile ni Prince Kaule. Sasa siwezi kulazimisha moyo wangu kumpenda mtu ambaye eti hanivutii kwa chochote. Aliongea sana kwa kujiamini sana. Hivi una akili timamu kweli mtoto? Maana kabisa kama unaongea pumba tu hapa yani. Hebu niondoke hapa kabla sijakupa adhabu, na kingine utake usitake utaolewa na Prince Jano tu. Nimemaliza. Aliongea mshauri mkuu wa mfalme kwa hasira sana kwa kumwambia binti yake Sani. Naam msikilizaji, hivyo ndivyo tulivyoianza sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi Mfalme Kaule ama mwite King Kaule, mtunzi akiwa ni Mniga Mputa wa simulizi ambao unampata kupitia nambari ya simu 0678 924 045. Mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia 0677 062 012. Kama unatumia iPhone basi tucheck kupitia nambari hiyo uipate simulizi mpaka mwisho kabisa sasa hivi. Umeona bana? Lakini pia kama unatumia simu ya Android unaweza kudownload Android application inayoitwa SMX app inayopatikana Google Play Store. Utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Simulizi Mix, kwa sababu pia huko itapatikana mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa kusubiria. Tukutane tena katika sehemu ya pili ya simulizi King Kaule kujua. Tumeambiwa kwamba Kaule ndo atakayekuwa mfalme. Je, yeye alisema kwamba atakuwa ni mfalme katika nchi atakuwa ameandaa mwenyewe? Kwa sababu katika nchi aliyopo hakubariki kabisa, inaonekana kwamba ni mzembe. Lakini amemwahidi mamake kwamba alikotoka huko anakoenda ukaa mwezi mmoja huko Layana atarudi kuwa ni mwingine kabisa na hata muangusha mamake. Je, swali ni atakuwa ni mfalme wa nchi ipi? Hiyo yake anayotaka kuiunda ama hii hii ambayo yuko babake na kaka yake Jano ambaye anakubalika sana katika ufalme huu? Basi majibu tutayapata tutakapokuwa tunaendelea na simulizi nzuri kweli kweli King Kaule. Mimi sina la nyongeza kutokea hapa, tukutane tu katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli. Mpaka katika sehemu ijayo, tichao.